Tano ya ufukuzi wa miili Shakahola inaendelea, zoezi hili likitarajiwa kuwa la mwisho, huku miili iliyofukuliwa kwa siku 2 zilizopita ikifikia 14 na kuongeza idadi ya waliofukuliwa kufikia 443. Hata hivyo, kulingana na serikali, miili mingi inakaa muda mrefu bila kutambuliwa.
Katika ripoti iliyotolewa Jumatatu na mwanapatholojia mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor amesema makaburi yaliyotambuliwa ni 50 katika awamu hii ya tano ya ufukuzi. Makaburi hayo yatatambuliwa kwa kutumia mfumo mpya almaarufu Global Positioning System ili kutambua mili hii kwa urahisi. Ufukuzi huu ulianza baada ya kusimamishwa kwa miezi 6 iliyopita ili kuruhusu shughuli za upimaji wa DNA. Kwa siku 2 zilizopita, miili 14 zaidi ilifukuliwa na kufanya idadi jumla ya waliothibitishwa kuangamia kufikia 444 tangu ufukuaji ulipoanza mwaka wa 2023. Aidha, mwanapatholojia mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor alithibitisha changamoto kuu inayoikumba katika shughuli nzima, akisema kwamba familia ya wahusika hazijitokezi jinsi ilivyotarajiwa ili kutambua mili iliyo katika makafani. Huu unaendeshwa na wapelelezi wa mauaji kutoka idara ya upelelezi wa makosa na jinai DCI na mtaalamu wa magonjwa ya serikali Johansen Oduor. Makaburi 50 yanatarajiwa kufukuliwa katika awamu hii ya tano. Ufukuaji kwa siku 2 zilizopita zinajumuisha miili 14 huku hesabu ya ufukuzi Shakahola ikigonga 443. Songoro Masimaira, Runinga ya KU.